Love music, can you invest in that music?
Hello guys, welcome to Art and of course your Trending TV, the home of positive vibes. Tuko Eldoret hapa Central Park Primary School, the courtesy of Eldo Records. Wana celebrate their fifth anniversary. Na hapa hivi niko na Josejose, a man of God mwenye anaimba gospel songs but in a Kalenjin ama siku hizi ume
Yeah, ina Kalenjin la, lakini juzi juzi tu ndio nimetoa ya Kiswahili.
Yeah. So Josejose, kuna mtu mwenye anakuona pale na hajui ni nani.
Yeah.
Though najua umejulikana, but for just to yeah.
Okay. Yes, kwa majina ni Josphat Koech ama Josejose, natoka county ya Nandi, but saizi niko Eldoret nafanya 1 2. Yeah, lakini Josejose ni jina ya usanii. Yeah, but my real names ni Josephat Koech. Yeah.
So Josejose, nimeingia hapa hivi nimeona wewe ni ulikuwa the MC kwa hii event.
Aha.
Una feel aje kama msanii kuwa MC kwa your producer?
Kwanza nashukuru sana my producer and the whole team, all officials ambao wamekuwa hapa because they chose me to be the MC of this day. I'm not taking in granted, but nasema tu asanteni sana. Nimefeel, yani na feel, unajua sometimes unakuwa MC kwa place ambao uko na MC wengi ni mzuri sana. Sasa tunasema ya kwamba I'm so grateful to have this time, na kwa siku ya leo nimefurahi sana. Yeah.
Kuna hii song, acha tutoke tu kidogo. Kuna hii song ulitoa ambayo ilikuwa inasema something, ilikuwa ya Ruto na ili trend sana. So kuna watu wanauliza secret yako ni gani kwa muziki?
Yeah, unajua lazima kwanza kuna jamaa fulani tuliongea na yeye akaniambia kuna swali aliniuliza akaniambia, "Jose, do you love music?" Nikamwambia yeah. Akaniambia, "Can you invest in that music?" So unajua wasanii wengine unafanya tu because unafanya na usiimbe because kuna mtu anaimba. Unajua to sing ni lazima kwanza ujiamini kaa wewe.
Inatoka moyo.
Yeah, itoke kwa moyo that I want to do these things. So nashukuru Mungu kwa sababu walinipea hii kipaji. Unajua sometimes unaweza fanya kitu yenye watu wengine wanasema na huyu anathink aje, lakini ni Mungu tu. Yeah.
So kuna wakati mwingine wenye umekuwa pia MC. So how do you balance kuimba artist pia huku wewe ni MC mahali kwingine?
Yeah, unajua MC, in fact my duty kabisa ni kuimba.
So
MC tu nimeanza juzi juzi tu because yani ni vile umezoea unaenda large crowd and then unaimba.
oh.
Sasa kuna jamaa fulani akaniambia na unaweza fanya MC wewe, lakini nashukuru kumbe ni kitu tu yenye Mungu anakuongezea. Yeah.
Wow, Jose, najua mko na shughuli mingi, bado event haijaisha, so sitaki nichukue muda mrefu sana, lakini one word to Roba, your producer, one message tu kwa producer wako.
Okay. Yes, one message to my producer namwambia may God bless you so much, Roba. With that heart tunasema hatuchukulii kwa msaa. Kama mimi alinitolea two songs. Alinitolea song ya Kako H na ikahit. Akanitolea ya Kitogos Murenik na ikahit. Lakini si kumlipa any do. Imagine ananiambia tu, "We Jose, si ungefanya, unaona watu bwana anafanya vitu, si ufanye. Si uimbe bwana, at least hata ya siasa." Lakini nashukuru, unajua Roba ni ule mtu mwenye akiona kitu kwako anyamasi. Akiona ya kwamba unaweza imba na unaweza fanya kitu mzuri, hata anaweza kutolea hiyo song free.
Yeah.
So kwa Roba tunasema congratulations and may God bless you. Sometimes hatuna kitu ya kukupea. Sometimes maybe we are pecking you to do utufanyie hiyo song, lakini may God bless you in another way. Ko ni hiyo tu.
So Jose, pia mimi kuna my fans wamekuwa wakiniambia tafuta Josejose. So Josejose, sijui kama unaweza promise hawa mafans waambie ni lini tukuje tufanye interview wajue unatoka wapi. Unajua I know kuna a lot of stories you have, umetoka mbali sana. So promise tu, sitaki useme oh
Okay. Sasa wacha nichukue hii fursa niseme ya kwamba when maybe si tufanye kitu kama Januari hivi.
January.
Tufanye tu kitu safi yenye tunakaa chini tufanye kitu sawa and then everything will be just fine because saizi yeah, tuko fixed sana.
Kwa fix.
Yeah.
Sawa, haina shida Jose. Thank you so much for your time guys.
Thank you. Okay.
Nimekuwa na Jose mwenyewe and tungoje program yake ikuwe at least isikuwe kama yani like ikuwe tu kiasi ndio tutafanya hiyo interview. Otherwise Nashukuru sana Jose.
Thank you.
Haya.
Asante.